Hello, hello guys. How are you? Munaendeleaje? Leo nataka tu niongeleshe kitu fulani yenye like ina happen leo, maybe it happen previous years or it will happen in the future. Wacha niongelee one thing yenye inasumbua sana vijana, na vijana wakisumbuliwa like hawako ready kuonyesha interest ya kwamba wanaweza saidika na mtu yeyote, because many people hawako ready kusaidia mtu like akiwa live, unaona? So vijana wanahangaika wanahangaika, and then after somebody amededi is when you sasa unapata well-wisher ati anabuy sanduku, unaona? Mi sifurahii like just kama let's say mostly mi huona wasanii wakidedi, wana watu tu content creators wanasepa labda kwa ugonjwa ama kifo yote tu, kifo ikitokea ni kifo, but if you see the story of this person ilikuwa touching kuanzia mwanzo. Kuna wenye wanajua hiyo story, hadi kuna wenye waliambiwa, "Bro, mi niko na shida hii, system hii niko na hii shida," but you get nobody is there for those people. Lakini wakisha kufa hivi, because online ama social media business about trending, ukitrend sana unaingiza pesa mzuri, so unapata hapo ndo watu wanaingilia story ya mtu mwenye labda ameteseka ama alidai hiyo platform kama angali hai lakini hakupewa, so una get time amededi tu pap, ndo mtu again umaarufu anadandia hiyo kifo ya ule mtu ndo at least apate viewers, apate likes, apate comments, apate all sort of those things, ambapo it's good, una trend you earn. But mi kitu nasema, just share and care about somebody. Yeah, saidia tu mtu akiwa hai, give him what he wants, anything like you feel, we patiana so that everything can work to that person. Tuweke Mungu mbele, we pray for each other, we get hold of one another's hand. Kama ni social media, trendisha mtu akiwa hai. Kama ni biashara, saidia mtu biashara yake igrow. Kama ni elimu, peleka mtu shule, lipia school fees. Kama ni mavazi, valisha mtu. Kama ni chakula, lisha mtu. Sawa? I feel we are there for you and you are there for us. Sawa? Yeah, just be there for somebody and let somebody be there for you also. Let's care and take care. Sawa? Hey, if you care about somebody, take care about yourself. Sawa? Hey, ni hayo tu kwa sasa. Kumbuka kusubscribe Biwa Bapendo, like, comment, share. Na ukuwe unaniuliza swali yoyote. Sawa? Mi hupenda kujibu. Pamoja, we are together.